Mtazamaji wa Biomedia Channel, nikwambie karibu sana popote pale ambako basi unaendelea kutazama taarifa za siasa, lakini pia matukio ya udaku, habari za kijamii. Kama ilivyo kawaida, jina langu ni Official Rosdy on the microphone, moja kwa moja ni kuhabarishia undani kabisa, lakini leo tunaangazia upande wa siasa. E bana, mwanadada Mange amezua gumzo mitandaoni mara tu baada ya kuichangia Chadema milioni 2. Atoboa siri, tutapambana mpaka Tundu Lissu aachiwe huru. Karibu sana upande wa habari za kisiasa mtazamaji. Kama huja subscribe endelea kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Tumwangazie Mange ambaye amechangia Chadema kiasi cha shilingi milioni 2,600,000 za Kitanzania ambayo ni dola 1,000 za Marekani kufuatia mchango wa chama baada ya kufunguliwa ofisi zao kuendelea na shughuli za kisiasa. Katika nukuu anasema, Chadema pokeeni huu mchango wangu ambao umetokana na pesa ambazo Watanzania wananipatia kupitia subscription za Mange Kimambi app. Lakini pia subscription za akaunti ya Instagram ambayo imefungwa. Ni maajabu, akaunti imefungwa ila bado wananikusanyia mapato kila mwezi na kunitumia. Hizi pesa mmepewa na Watanzania, sio na Mange Kimambi, maana bila Watanzania hii pesa nisingekuwa nayo. Asanteni sana Watanzania kwa kuendelea kulipia subscription za Mange Kimambi app, although sijaweka habari zaidi ya miezi 9 sasa, na pia asanteni ambao hamja cancel subscription za page yangu ya Instagram ambayo imefungwa. Akataga akaunti yake hapo akasema, naomba msicancel. Watanzania Chadema hawatoweza kutusaidia kudai haki kama hawana pesa yoyote. Ni lazima sisi wananchi tuwachangie, kama jinsi mlivyojiunga kwenye subscription za Mange Kimambi hapo, naomba mjiunge na kwenye subscription za Chadema. Imagine kama Watanzania 200,000 tu mkijiunga kwa 3,000 tu kwa mwezi, hiyo ni milioni 600 kila mwezi kwa chama cha Chadema. Lakini pia bila pesa hakuna movement ya maana. Chadema wataweza kufanya kitu chochote. Wauaji wana kodi zetu wanazitumia kushikilia nchi bila ridhaa yetu. Ni lazima tuwawezeshe Chadema. E bana, Mange aliweza kufunguka pia kwa kusema atahakikisha pia Tundu Lissu anaachiwa huru, kwa sababu Mange anasema hatuwezi kupambania taifa bila uwepo wake, maana wote tunajua namna ambavyo amekuwa akilitetea taifa la Tanzania. E bana, mara tu baada ya maneno hayo na mchango wake Mange Kimambi, wadau wameweza kufunguka kuwa ametoa hela ndogo sana Mange, lengo apate tu cha kusema, lakini ukweli ni kwamba jitihada zake na anayoyataka hayatatimia kamwe Tanzania, kwa sababu ni kisiwa cha amani. Uwepo wa vyama vingi usiwe vyanzo ama chanzo cha watu wachache kuvuruga amani ya vyama vingi vya siasa. Vilikuwepo hata enzi za Nyerere na vitaendelea kuwepo, na enzi hizo hakukuwa na uvunjifu wote ule wa amani. Hizi ni kauli ambazo tumezishuhudia kutoka kwa wadau mara tu baada ya kutoa Mange mchango wake, lakini pia kauli zake kwa kuichangia Chadema na kuzungumza yale ambayo nahisi yatakuwa yako sahihi. Mimi ninatamatisha mtazamaji wetu wa Biomedia, una lipi la kuzungumza na Mange Kimambi? Una lipi la kuzungumza na chama cha demokrasia Chadema? Basi moja kwa moja utaandika kupitia comment section, wakati mwingine tutaangazia.